Hujambo sana. Leo ikiwa ni sikukuu ya kuadhimisha wanawake ulimwenguni kote, ningependa kutoa ushauri wangu kwa wanawake, vilevile kuwapongeza wale wanawake ambao wamewajibika katika jamii. Ujumbe wangu huu nitautoa kwa njia ya ushairi wenye mada mwanamke. Ewe kiumbe dhamana, ulofinyangwa naye Maulana, chombo cha uhai ndilo lengo lake Mwenyezi. Kwa umbujiwe kwa mumeo uwe mwenzi, ardhini kuwa mpanzi tegemezi, kwa uzao kochokocho kutimiza. Mwanamke mkombozi pekee wa nafsiyo. Amka uangaze wa kujidunisha, muda ushakwisha. Tifua vumbi, kimbia jikonini, si pekee nafasiyo. Inuka uonekane nafasiyo kutetea. Elimu kimbilia ujingani kujikomboa. Mwanamke mkombozi pekee wa nafsiyo. Mwanamke sijitenge na wenzio tagusana. Mawaidha sipuuze, zingatia ya manina. Walo na wingi busara, hekimayo julikana. Manenoyo zingatia ndiyo dawa kazana. Mwanamke mkombozi pekee wa nafsiyo. Sikubali kutumika na madume makota. Danguroni kuelekezeka ja kondoo machinjoni. Yako rasilimali rindimika kuishia kuwa kopo. Hadhiyo shushika tambarabovu kusalia. Upesi upesi kuchujuka soko huru ondolewa. Mwanamke mkombozi pekee wa nafsiyo. Mikonoyo zama za kuzimbua rasilimali. Rasilimali akiliyo kuvumbua maarifa. Ulwa na mihela kupata hadhiyo kutukuka. Wako mwili hekalu lake Roho Mtakatifu. Mwanamke mkombozi pekee wa nafsiyo. Langu jamvi nalikunja, pongezi naitwaa. Kwake mwanamke mzazi, kwake mwanamke mlezi, kwake mwanamke safi, kwake mwanamke mshauri, vilevile mwanamke mpenzi, msomi, kiongozi, shupavu na mcha Mungu. Dua langu kwa Rabuka akuhifadhi, umbujiwe uzidishe. Mwanamke mkombozi pekee wa nafsiyo. Asante sana.